Pamoja na kuwa na mafanikio makubwa yaliyoitikisa dunia, lakini siku za hivi karibuni Cristiano Ronaldo aka CR7 alifanya moja ya mahojiano na kipindi kimoja cha TV akiwa na waandishi wa habari. Moja ya swali walilomuuliza ni kuhusiana na baba yake mzazi. Pale Cristiano Ronaldo alikosa uvumilivu na kujikuta anabubujikwa na machozi baada tu ya kutajiwa jina la baba yake. Alikumbuka kifo cha baba yake kilichotokea mnamo mwaka 2005. Je, ungependa kufahamu kuhusiana na baba yake Ronaldo? Alikuwa ni mtu wa aina gani?
Baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body.
Katika historia fupi ya kukua kwa Ronaldo, alivutiwa zaidi na mchezaji Ronaldo de Lima, na siku moja alimwambia baba yake, "Baba, naomba nitumie jina la Ronaldo." Na baba yake alimruhusu kulingana na yeye kukiona na kukisapoti kipaji cha mwanaye. Baba mzazi wa Cristiano Ronaldo, Mzee Jose Ding Saviero, katika shughuli zake alikuwa mtunza bustani, lakini pia kuna klabu moja nchini Ureno. Mzee Jose Ding Saviero huyu alikuwa mtunza bustani, lakini kwa upande mwingine alikuwa mlinzi wa store moja ya klabu ya mpira. Store hiyo ilikuwa inahifadhi vifaa vya kuchezea mpira. Kwa upande wa mama mzazi, basi mama mzazi alikuwa ni mfanyakazi wa kazi za ndani katika majumba ya watu. Ronaldo alikuwa ni mtoto wa nne katika familia yao. Baba mzazi wa Cristiano Ronaldo alihesabika kama baba asiyetimiza majukumu katika familia yake. Haya yote yalitokana na familia yake ambayo ilikuwa na watoto wanne, Ronaldo akiwa ni mtoto wa nne, ambayo unaambiwa hakuipa mahitaji yake muhimu. Hii ni baada tu ya huyu baba kutumia muda wake pamoja na fedha zake nyingi katika masuala ya ulevi. Alikuwa ni mlevi wa kupindukia, wakati huo familia yake ikiwa inaishi maisha magumu. Unaambiwa Cristiano Ronaldo alilala kitanda kimoja na ndugu zake wanne. Basi kutokana na ulevi uliopindukia kupita kiasi, siku moja baba mzazi wa Cristiano Ronaldo alilewa kupita kiasi na zile pombe zilipelekea kifo chake ambacho kilitokea mwaka 2005, na kabla hata ya kula mafanikio ya mtoto wake Cristiano Ronaldo. Lakini kipindi hicho Cristiano Ronaldo alishakuwa mchezaji ndani ya Manchester United, na Ronaldo alifanya juhudi zote, jitihada mbalimbali kumuhimiza baba yake kuachana na ulevi. Lakini mwisho wa siku, kuna siku baba mzazi huyo alilewa pombe kupita kiasi. Mwaka 2005 ikawa ndiyo mwisho wa safari yake bila hata kuonja matunda ya mafanikio ya mwanaye. Hii ni simulizi fupi inayosimulia maisha ya baba mzazi wa Cristiano Ronaldo.
Appetite. Don't leave me